Niaje wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena ili niweze kuwapea yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hichi ndicho kituo pekee ambacho kinakusogezea habari ambazo zinatendeka katika taifa letu la Kenya bila ya kuongeza sukari wala kuweza kuongeza chumvi. Mimi kazi yangu tu ni keti hapa nipitie updates zote ambazo zinaanguka kwenye meza yangu ya habari niwapashe. The reason as to why unaona naweka video nyingi, it is because mnanitumia credit. Na kama mnanitumia credit, sasa mbona nikatae kuwapasha? Wewe kama uko nje ya taifa la Kenya, relax. Kama upo katika taifa letu la Kenya, relax. Niwapashe yale ambayo yanaendelea. Habari ambazo zimeweza kufika kwenye meza yangu ya habari zinaeleza kwamba Mkenya ambaye aliweza kuwaelimisha wananchi kuhusiana na athari, effects, athari ambazo zitatokea endapo William Ruto atakodisha JKIA kuelekea India, ameanza kutafutwa na maafisa wa polisi akamatwe. Welcome to Kenya where we don't have a freedom of speech. Unajaribu kuwaelimisha wananchi, unapewa barua, unahitajika. Unajua, recently tumekuwa tukiona Gen Z wakiandamana wakipingana William Ruto asikodishane, asiuze JKIA kuelekea India katika kampuni ambayo inaitwa Adani Farms Group. Even the JKIA workers waliweza kuandamana wakisema kwamba hawataki Adani iweze kupewa usimamizi wa JKIA. But William Ruto ni nani? Amekataa kusikiliza. Anaendelea kumalizia malizia paperwork ya mwisho mwisho, apeane uwanja wetu wa JKIA kuelekea India pamoja na uwanja ndogo za ndege hapa nchini ambazo ziko zaidi ya 43, zote zitakuwa chini ya usimamizi wa India. Now, huyu Mkenya mwenye anaitwa Bwana Nelson Amenya, sitaki kwa sababu yeye peke yake aliweza kujitambulisha, serikali imeweza kumtumia mpaka barua, so no need ya kuficha jina lake. Huyu Mkenya mwenye anaitwa Nelson Amenya anasema kwamba anatafutwa na serikali na anahofia kwamba maisha yake yamo hatarini baada ya kuweza kuwafunza Wakenya kuhusiana na athari ambazo zitatokea kipindi ambapo Adani itaweza kuchukua uongozi wa Jomo Kenyatta International Airport. Kulingana na Bwana Nelson Amenya, anasema eti kwamba ameanza kupokea vitisho vya kutishia maisha yake. Just imagine, Bwana Nelson Amenya hayuko hapa nchini, yuko France. Nelson Amenya, a Kenyan whistleblower currently residing in France, has voiced serious concerns over his safety following his public denunciation of controversial deal involving the Indian multinational conglomerate Adani Farms Group and JKIA. Just imagine Bwana Nelson yuko upande wa France but anahofia maisha yake. Yaani DCI imeweza kutuma barua kutoka hapa nchini Kenya mpaka upande wa wapi? Wa France. Only because Bwana Amenya ameweza kuelimisha wananchi kuhusiana na machafuko ambayo yatafanyika kipindi ambapo William Ruto atapeana usimamizi wa JKIA kuelekea India. Akichapisha taarifa hizo kupitia kwa mtandao wake wa X ambao hapo zamani ulikuwa unaitwa Twitter, Bwana Amenya aliweza kusema kwamba kampuni ya Adani Farms Group sasa ambayo William Ruto ameweza kupea JKIA, upande wa India wako na biashara za poti ambazo zinaitwa Mundra Port, biashara ambazo wanatumia kuweza kupitishia madawa ya kulevya ya heroin. Sasa Mr. Nelson Amenya, huyu Mkenya ambaye sasa serikali ya Bwana Ruto imeweza kumtafuta, aliweza kuwaambia Wakenya kwamba kama hii kampuni ya Adani inafanya biashara ya kuuza madawa kwao ya heroin, meaning wakipewa usimamizi wa JKIA, kwa sababu wao kuanzia managers, CEOs, clearance wao ndio watakuwa wanasimamia, watakuwa wanaleta madawa ya kulevya ya heroin hapa nchini. If Adani takes over JKIA station, JKIA will inherit Adani's reputation. This could drive international traffic to competitors in Kigali and Addis Ababa. Soon after revealing the details of the deal, the whistleblower revealed that he became the target of coordinated harassment online. Nasikia? So baada ya kuweza kuchapisha hayo na kusema kwamba mambo si mazuri, Adani ikichukua uongozi wa JKIA watakuwa wanaleta madawa ya kulevya hapa nchini, kwa sababu nyumbani kwao wao ndio wanahusika kwenye kuuza madawa ya kulevya. Ametafutwa, ameendewa. Because Bwana Nelson Amenya, jinsi ambavyo unaona hapo, akaweza kuchapisha hivi. Ninakuomba uweze kufuatilia. On Friday, date 6th, 2024, we received this letter from one Michael K. Sang, Head of Serious Crimes Unit DCI Kiambu Road, at our company office. I suspect this is after my expose on Adani JKIA deal and the facilitators Jaishi Sain and Aaron Cheruiyot. I have received credible info that they have labeled me an enemy of the state and looking for ways to arrest me. I believe my life may be in danger. I say even you misuse our security agencies apparatus instead of going for those perpetrators of corruption and state capture, you are sending them to intimidate me. I shall not be cowed by these old-fashioned tactics to silence patriotic citizens who are fighting for economic freedom and social justice. Akaweza kutuwekea hiyo barua hapo ambayo inasema kwamba request for information RO Afrit Carbon Limited. Akaweza kumwandikia kwenda hapo chini, so there is no need tuweza kusoma yote because mimi niko hapa nimeweza kusoma kitu ambacho sasa ninafanya ni explanation. Huyu Mkenya ambaye ni whistleblower mwenye aliweza kuwafahamisha Wakenya yale mabaya ambayo yatakuja kutendeka kipindi ambapo William Ruto atakodishana JKIA, ameweza kuendewa na maafisa wa polisi, japo yuko France, yuko na kampuni yake hapa nchini Kenya. Sasa polisi wameweza kuwasilisha barua katika afisi ya kampuni yake. Welcome to Kenya, whereby the security agencies wanatumika kuweza kusilence Wakenya wenye wako na akili. Welcome to Kenya, whereby we don't have freedom of speech. Because for God's sake, what will make you think that the Adani Farms Group, which is selling the heroin products powder in India, will not bring that heroin to Kenya when they be the manager and the controller of JKIA International Airport? What will make you think that? What will make you think that hawataweza kuleta madawa ya kulevya? So William Ruto anatuuza na taifa letu litakuwa na madawa ya kulevya. Sasa Mkenya akiwa anawachanua Wakenya wenzake hivyo, wameweza kumtumia barua ya kuweza kumkamata. Shenzi sana. Shenzi sana.
If I remember very well, President Ruto kipindi cha kampeni aliweza kusema hivi, endapo ataingia mamlakani hataweza kutumia maafisa wa polisi DCI kuweza kuwanyamazisha wale ambao wanapingana naye. Sasa hapa wale ambao wanapingana naye ni Wakenya ambao hawataki JKIA iweze kuuzwa. Kile ambacho alikuwa anasema eti kwamba hatatumia maafisa wa polisi, sasa hivi yeye ndiye anatumia kuweza kuwa silence. At some time William Ruto aliweza kuaccuse Uhuru Kenyatta kwa kuweza kutumia DCI. Akasema kwamba serikali yake haitaweza kutumia maafisa wa polisi. Sasa hivi anafanya nini? He is using the police, DCI to intimidate Kenyans who are bright than him.
I want to ask the criminal justice system to refuse to be used by politicians to settle political scores or to advance political causes. Kama kuna mtu unataka siasa, wewe kuja shindana na Rigathi Gachagua. Wacha kumwekea kesi, wacha kumletea mambo ya DCI. It is criminal to use the criminal justice system to further political causes. Ya criminality, hiyo kesi yote ni kesi ya siasa. Sasa wale ambao watu wanataka kufanya siasa, waacheni na makesi, kujeni mpambane na sisi kwa wananchi. Wacheni polisi, wacheni DCI, kujeni tufanye siasa.
What is your take, ladies and gentlemen? Tukiendelea hivi kweli, si tutakuwa kama taifa la Uganda, mahala ambapo wananchi hawana uhuru wa kupingana na serikali ambayo iko mamlakani. Kile ambacho Museveni ataamua, hicho ndicho kitatendeka. Welcome to Kenya, whereby bright people are being intimidated by the current rotten regime. Huh? Huh? So wanataka kuuza JKIA tuwe tukiletewa madawa, unga. Wanataka tuweze kuletewa unga hapa nchini Kenya. Because what will make you think that the behavior that Adani has in India won't come to Kenya? They won't transfer it to Kenya. Because wafanyabiashara ni wale wale. Kama wameona kwamba India soko iko, na kama wanataka kuweza kuunda pesa nyingi, watakuja hapa nchini Kenya wagundue kwamba kuna soko tena. Kuna wale ambao wanatumia hizo vitu, wawaletee nini? Wawaletee unga. So hivyo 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 sasa ndio taifa itaweza kuungua na kuisha kabisa. Mtu anauza JKIA for 30 years. So for the next 30 years tutakuwa tunaletewa madawa ya kulevya hapa nchini Kenya. What is your take?